Kwamba leo tutakuwa na director mkubwa kabisa kuitwa JOOWZEY. Ni director ambaye amefanya kazi nzuri sana Tanzania na nje ya Tanzania. Video nyingi ambazo JOOWZEY zimetoka zimevuka mipaka ya dunia nzima. So leo tutaenda kupiga na story kutoka hapa maeneo ya Sinza, tutafahamu vitu vingi kutoka kwake director JOOWZEY. Mambo vipi JOOWZEY?
Fresh inakuwaje?
Shwari mzima?
Kama kawaida.
Kitambo kidogo.
La tupo tunaendelea na maisha, tunaendelea na michakato yetu kama kawaida.
Okay, JOOWZEY, ukubwa wa kazi zako Watanzania wameupokea kama vile ambavyo wewe ulikuwa unafikiria au ulivyokuwa unatarajia. Kazi zako zimekuwa na mapenzi makubwa sana kwa wadau wa music hapa Tanzania. Unaiwekaje hiyo?
Cha kwanza nashukuru Mungu sababu bila wao nadhani mimi pia nisingefika hapa, bila wao kazi zangu zisingefika hapa. Pia hilo ni jambo moja ambalo nashukuru sana Mungu kwa kusupport kazi zetu, kusupport cha kwetu pia. Ya, nashukuru pia na naomba waendelee kusupport, sio kwenye udirector, hata ukisikia JOOWZEY ameanzisha kitu kingine tusapotiane, sababu vijana tunahitaji kusapotiana ili kila mtu afikie kwenye malengo yake. So kama mimi wanavyonisupport na mimi nawasupport, basi tusapotiane, tupendane pia.
Tumeona kipindi cha mwaka 2020, 2019 Nandy alikuwa anaamini sana production yako. Naona video nyingi za Nandy ulikuwa unazifanya wewe na ile watu ilikuwa imewajengea chemistry kwamba JOOWZEY wenda na Nandy wako karibu kule ni wa kazi ambayo labda JOOWZEY anamsimamia. Hebu tuweke sawa kwenye swala lile la production ile ambayo ulikuwa unamfanyia Nandy kipindi cha mwaka jana na mwaka juzi pia.
Naweza nikasema ukaribu wangu mimi na Nandy haujafa. Nandy ni mshikaji wangu, ni shemeji yangu na tunachati kila kukicha. Mume wake naye kama umefuatilia nyimbo ya mwisho ya mume wake mimi ndo nimeitengeneza. Kwa hiyo ukaribu wetu haujafa, tunaendelea kuchati, tunaendelea kuwasiliana. Japo hili swali ni mara pili naulizwa, sijui kwa sababu gani. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kwenye hizi kazi zetu huwezi kufanya kazi na mtu kila siku. Mfano kama Nandy, mimi nafanya kazi nyingi za Nandy, mimi hata sijatoka. So hawezi kuwa anafanya kazi na mimi kila siku, lazima atabadilisha, sijui umenielewa. Na sio kwamba mimi sitokuja kufanya kazi na Nandy tena, hapana. Itafika time tu tutafanyaje, tutafanya, sababu yule ni mtu ambaye yani tunafanyana long time kabla Nandy hajafika pale, kabla mimi sijafika hapa ambapo nimefika. Na ukaribu wetu bado upo, tunachati, tunawasiliana. Nikihitaji kitu ambacho najua Nandy anaweza kunisaidia na wasiliana naye, yeye akiona anahitaji kitu naweza kumsaidia, tunawasiliana. Kwa kubadilisha mtu kwenda kufanya kazi kwa mtu mwingine haimaanishi kwamba ni vibaya au sio, haitakiwi, hapana. Na ukija kufuatilia historia ya Nandy, Nandy ameanza kushoot video na Hanscana. Kutoka kwa Hanscana akaja kwangu. Kwa hiyo yani ni kawaida tu kwenye industry. Sio swala la kujiuliza wala kushangaa. Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo JOOWZEY, ulikuwa na watu ambao unafanya nao kazi sasa hivi nao wamekuwa wakubwa. I mean, kama Luka Swahili ni mtu ambaye ametoka kwenye mikono yako sasa hivi amekuwa naye ana Luka Swahili yake inafanya vizuri. Sasa hivi kuna vijana wengine ambao wako chini yako unawaelekeza na kuwafundisha ili waweze kufikia pale kama Luka Swahili.
Ndo kama hapo mwanzo nilivyosema kwamba vijana inabidi tusapotiane, sio kwa roho mbaya, sio kwa tusapotiane kwa sababu mimi nikikusupport wewe, kesho kuna watu watawasupport. Mimi nilimsupport Luka naye kuna watu wamewasupport sasa hivi wanafanya vizuri. Kwa hiyo tusapotiane hivyo hivyo. Hapo watu wengi naendelea kuwasupport, sitoacha kuchoka kuwasupport sababu wao pia wananisupport mimi. Kwa hiyo kusapotiana vijana ni jambo la msingi pia. Unapopata nafasi ya kumsaidia mtu au kusaidia watu na unafanya unasaidia ili wao nao waende kusaidia mbeleni huko. Huwezi kuwa kila siku wewe peke yako, wewe tu, kila kitu unacho wewe tu, wewe tu, hapana. Kwa hiyo pia nashukuru Mungu, watu wanajua hilo, wanaliona kwamba jamaa ana support, amesha support. Sababu mimi pia nimeshapewa support, sababu nilipotoka napajua. Kwa bila support najua kabisa inawezekana nisingefika hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa upande wangu mimi naona ni sawa pia kumsupport vijana mwenzako kama ana nia kweli na ana uchungu kweli na hicho kitu ambacho anakitaka kufanya. Yeah.
Okay, mwaka jana 2020 na 2019 wewe ndio ulikuwa ni namba moja director Tanzania kwa kuwa na video nyingi ambazo zinapigwa kwenye media. Ule ukubwa watu waliodefine kwamba JOOWZEY kwa ufanyaji kazi wa sasa hivi moto wake weza sasa hivi mafanikio yake yakawa makubwa zaidi. Watu wanataka kufahamu pia marejesho yako kwa jamii. Je, kwa kazi ambazo watu walikuwa wanaziona 2019, 2020, mafanikio gani ambayo sasa hivi JOOWZEY anayo kupitia zile kazi?
Unajua tukirudi kwenye upande wa mafanikio, unajua watu tuko tofauti. Kuna mwingine anapenda show kuonyesha kile alichonacho, kuna mwingine hapendi, umeelewa? Watu wametofautiana. So mimi siwezi kwenda Instagram au kwenye interview niseme na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na account na shilingi ngapi benki, siwezi kufanya hivyo. Lakini nashukuru Mungu, tunaishi kwenye ndoto ambazo tulikuwa tunaota au tunazifikiria hapo nyuma, umenielewa? Na ukiangalia hapo ulipo, hapo ni ofisini kwangu umekuja, umenielewa? So hii hapa tuiache sababu nitakuja kuizungumzia hapo baadaye, utajua ni nini. Kwa hiyo vipo vitu vingi nashindwa kuelezea nifanya hiki ni ngumu, lakini nashukuru Mungu tunaishi kwenye ndoto. Hatuko pabaya sana, hatupo pazuri mno, lakini tunashukuru Mungu tulipo, tumeridhika napo na tunaendelea kupambana pia, hatujachoka. Yeah.
Okay, Watanzania nadhani mnapata kile ambacho mnakihitaji kutoka kwa JOOWZEY leo hii. Mimi nitakuletea exclusive nzima kutoka hapa ofisini kwa JOOWZEY. Nadhani exclusive nyingine itakuja baada ya kuifungua hii ofisi, lakini leo nataka nikuletee exclusive nyingi kutoka kwa JOOWZEY kwa sababu watu wengi hawamuone JOOWZEY kwenye interview nyingi. Ni mtu fulani, sio kwamba ni mtu wa kujitangaza sana kwenye mitandao, hapana. Ni mtu ambaye anafanya kazi zake then chilling sana zile, au sio? JOOWZEY, tunataka tuzungumzie sasa mziki wa bongo. Sasa hivi mziki umekuwa una hela sana, lakini watu wengi wanalalamika, madirector mnaotengeneza kazi zinakuwa kubwa, zinaenda duniani huko, wasanii wanapata mahela mengi. Producer wa video na producer wa music, unavyosemekana zile pesa zinakuwa haziwafikii vizuri, yani zile haki zenu kama madirector zinakuwa haziwafikii. Wewe kama director, hebu tuweke sawa kwenyewe.
Ama nikuulize swali, mtu amekupigia simu, mfano JUX amekupigia simu, bwana nataka kushoot naye shilingi ngapi? Ukamwambia milioni 20, akakupa, akafanya ngoma yake ikahit, akapata milioni 100, wewe ile milioni 100 haikuhusu tena. Mbona hilo liko wazi? Hiyo kutokana na vipi muziki wetu, sijui niseme ni Africa au ni East Africa, sisi system iliyopo ni hiyo. Hatuna ile system ya kusema kwamba tukifanya hii kazi hata kama nakulipa hati miliki anayo mtu fulani, hati miliki anayo producer kwa kipindi hiki au paka kufa. Hatujafikia huko ambako wenzetu wamefikia, ila na imani tutalipambania hilo, tutafika. Sababu pia game tulipolitoa mimi na wenzangu, kama unakumbuka zamani nini wasanii wengi walikwenda kushuti nje kwa sababu tulikuwa ni haki yao wao kwenda kushuti nje, kwa sababu cha kwanza tulikuwa tuko nyuma, cha pili kuna vitu tulikuwa bado hatuwezi kuvifanya. Tusiwe waongo, ni kweli, lakini pia wao kwenda kufanya kule imetusaidia kutujenga sisi na kuwa sharp, kutafuta vitu vipya, kuwa mtu ukipewa ngoma unawaza create nini. Zamani ilikuwa hakuna hiyo, so tumeitengeneza na tunashukuru Mungu tumerudi. Sasa hivi msanii akienda kushuti nje na director nje, yani sijui imekuwaje, lakini ukiangalia video nyingi kubwa kali zinapigwa huko, zinachukua matuzo ni za watu hapa hapa, directors hapa hapa, producers hapa hapa. So tumepambana kwa namna moja ama nyingine kiukweli, na tusingepambana muziki wetu usingefika hapa ambapo umefika. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia pia. Swala la malipo baada ya kazi kutoka, hiyo system kiupande wetu huku bado haijafika, ila nadhani mbeleni itafika na itakuwa, sababu ndo muziki uko hivyo. Duniani huko ndo muziki uko hivyo.
Mimi swali langu kidogo JOOWZEY, unamzungumziaje mtu ukimsikia huyu ni chawa wa JOOWZEY?
Chawa.
Yani mtu fulani bwana ni chawa wa JOOWZEY.
Sasa chawa ina maana nyingi, lakini mimi naweza nikasema mimi sina chawa, mimi na wasaidizi. Ila kama wao wanaitana machawa sijui, lakini mimi binafsi yangu naona sina chawa, nina wasaidizi. Na chawa kila mtu ana namna yake ya kuidefine. Mimi nashindwa ni define vipi sababu mimi sina chawa na sijawahi kuwa chawa. Kwa hiyo sielewi ukiniambia chawa.
Sasa Baba Levo anaenda kwenye media na sehemu zingine anasema mimi ni chawa Diamond, niko tayari ningekuwa kama Zuchu ningemzalia hata watoto watatu. Kwa mtu kama Baba Levo, wewe najua uko kwenye industry muda mrefu. Mtu kama Baba Levo anaenda public kama vile anazungumza, mimi natamani kuwa chawa wa mtu fulani, natamani hata ningekuwa mwanamke nikamzalia. Kwa mtu kama JOOWZEY akikaa akiangalia ile interview, anamwekaje Baba Levo?
Sina namna ya kuiweka kwa sababu mimi nahisi anachokifanya kinamlipa. So kama kinamlipa wacha endelee kufanya, huwezi kumlaumu pia wala huwezi kumjaji kwamba kwa nini anafanya hivyo. Yeye mwenyewe anajua anachokifanya. Kwa hiyo kwa upande wake ni sawa na kwa watu wengine sawa. Mimi pia naona ni sawa sababu ni kitu ambacho yeye nadhani kinamnufaisha pia. Kwa kama kinamnufaisha pia ni vizuri. Unajua nakwambia kitu, sio kila mtu awe serious. Sasa wote duniani tukiwa serious, nani atakuwa, yani nani atakuwa anachekesha, nani atakuwa anafurahisha watu. Kwa hiyo anachokifanya pia kwa upande wake Nampa big up.
Sasa hivi naona maisha kidogo kwa watu wengi yamekuwa yako tofauti JOOWZEY. Sasa hivi tunaona rais wetu ametuambia vijana hapa kazi, na kweli kwenye kazi tunazozifanya kidogo ambacho tunachokuwa tunakipambania tunakiona. Unamzungumziaje Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kauli yake hapa kazi tu kwa vijana? Umeona kuna mabadiliko yoyote ya vijana wengi wamepata mafanikio baada ya rais kutamka hivyo na watu wamekuwa wachapa kazi kweli?
Yeah, vijana wengi wanapambana sababu ukiangalia waliosoma na ambao hawajasoma wote wanapambana, sababu kauli zimeshatoka, maneno imeshatoka, tumeshaambiwa tuchape kazi, na kazi kweli kama vijana tunafanya. Sasa hivi vijana angalia, watu wana maduka ya nguo, watu wana maduka ya simu, wana maduka ya viatu, watu wana sehemu ya vyakula, watu wana masaluni, watu wana manini, wengine huyu producer, huyu director. So vijana wanahangaika, wanapambana, huyu ana online TV. So vijana kiukweli nguvu kazi imeinuka, yani mwamko umekuwa mkubwa sana, na hiyo inatokana na nini? Pia support tunazozipata kutoka kwa serikali yetu ni inajitosheleza sisi kufika kwenye malengo yetu, japo pia tunahitaji support kubwa sana kwa serikali. Kwa mfano serikali ingesaidia jambo moja. Unajua kuna vijana wengi sana wanapata tabu sana kwenye masuala ya kupanga, so ingejenga kama wenzetu, ingejenga hata apartment ambazo kijana ambaye hajaoa anaweza kukaa hapo sababu hiyo rahisi. Nadhani hiyo ingesaidia pia vijana kufanyaje kuinuka, sababu vijana wengi changamoto walionao sasa hivi kuacha kuvaa kula ni kupanga, yani kuzungumzia swala la pakuishi kikweli, ni stress. Unakuta nyumba mtu unalipa 300,000 kwa mwezi, hujaajiriwa umejiajiri, unalipa 500,000, unalipa 150,000, laki. So mwingine anaweza kaona ni ndogo, lakini kwa kijana ambaye anaanza maisha, yani ametoka shule ameanza maisha, ni kubwa sana. Kwa hiyo serikali ingeangalia, ingetafuta sehemu labda sijui ni wapi ingetengeneza, sababu najua rais wetu anaweza na serikali yetu pia inaweza, sababu sasa hivi tunaweza kufanya kitu chochote bila msaada wote. Tengwa hata bilioni 40, bilioni 50 au bilioni hivyo, anajua zikatengenezwa apartment ama zikatengenezwa nyumba za vijana ambao labda wametoka mavioni au yeah, tukiwa kwa vijana ambao wametoka kwenye vyuo bado hawajaajiriwa, hawajaoa, bachelors nini apartment, wanakaa kwa bei rahisi. Ingesaidia sana vijana kupata mafanikio kwa haraka kuliko hivi. Yani tunachelewa kwa sababu mambo ni mengi, vitu ni vingi vya kufanya tufike kwenye, ndio maana unaona vijana tunapambana kweli, lakini kuna sekta ikifika inatuyumbisha kwa namna moja ama nyingine. So naomba serikali ingeliangalia hilo kwa namna moja ama nyingine, nadhani ingesaidia sana.
Na imani rais wetu ambaye anasupport vijana na pia anapenda vijana wafanikiwe, kwenye hii interview kama leo hii ataiangalia, kuna kitu fulani atajifunza kupitia maneno ya Director JOOWZEY, jinsi gani ya kuweza kutusaidia vijana tuweze kufikia katika malengo yetu. JOOWZEY, wewe ni mdau mkubwa sana wa industry ya music. Msanii kama Zuchu sasa hivi ametoka tu mwaka jana, lakini sasa hivi amekuwa ni talk in town, ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa sana. Kwa JOOWZEY anaiwekaje?
Nampa big up. Nampa big up sababu kwanza anafanya mziki mzuri, alafu ameonyesha ile unajua kwa wanadada wengine ambao walikuwa wanakata tamaa na mziki. Kama ulisikiliza historia yake, amekaa WCB pale miaka mingi bila kufanyiwa chochote, bila yeye mwenyewe alikuwa ameshaenda ku give up. So nadhani hiyo pia ukivyofuatilia imewapa wanamuziki wengine wa kike moyo na ile kwamba kama Zuchu amekaa miaka kadhaa pale na amefanikiwa, sasa hivi huyo ni mkubwa, kila mtu anamjua Zuchu, kila mtu anajua nyimbo ya Zuchu, so wao pia wanaweza kufika huko ambapo yule msanii amefika. So nadhani ameongeza chachu na kuna kitu amekiongeza pia kwenye hii industry, na nampongeza, anafanya kazi nzuri. Mimi pia ni mpenzi wa nyimbo zake, aendelee kufanya vizuri, mziki wetu ndio huu, tufanye mziki wa kupendana. Nampa big up sana sana yeye pamoja na uongozi wake pia.
Mimi nadhani video ya Shusha Director JOOWZEY umeshaipitia pale YouTube. Umeiona zaidi ya mara tatu mara nne. Mimi najua video zako ni kubwa sana na pia una ubunifu mzuri wa setup. Ile video imefanywa nje kabisa, haijafanywa setup yoyote. Tukija kwa Director JOOWZEY, ile video ulivyoiona siku ya kwanza, zile nguo alivyo design na vitu vingineo, uliichukulia kwenye ukubwa upi? Shusha ile ya Baba Levo featuring Diamond.
BABA LEVO. Yeah, idea nzuri, sababu kitu cha tofauti. Unajua kwamba kitu hakuna ambacho naweza kusema, hakuna ambacho hakijafanyika, vitu vingi vimeshafanyika. Tushashoot kwenye mahoteli, kwenye rooms, kwenye Nini kwenye nini. So kile walichokifanya kuweka farasi, kuweka nini, kitu tofauti pia wamefanya, na ndio maana ukiangalia lazima ushangae. Kuna creativity mule imefanyika ambayo naweza nikasema kwa huku kwetu bado haijafanyika, ni pia ni gharama sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimependa. Poa. Kikubwa ndio hicho ambacho kinatakiwa ili kazi zetu zifike huko. Kama una uwezo wa kufanya kitu tofauti unafanya. Nawapa big up, nampa big up Ken, nampa big up Diamond Platnumz na Baba Levo pia. Wamefanya kazi nzuri na kubwa pia. Mimi mwenyewe nimefurahia. Hakuna kitu ambacho hakina kasoro. Kila kizuri kina kasoro yake. Kwa hiyo sio kwamba hamna kasoro, kasoro ukiangalia kipo, lakini kasoro yake sio kubwa kama uzuri wake. Uzuri ni mkubwa mno. Kwa hiyo nawapa big up.
Kwa mtu mkubwa kama wewe Director JOOWZEY, una miaka mingi sana tofauti na Ken. Hebu tuambie wewe kuna kasoro fulani ambao Watanzania huenda labda hawakuiona Director JOOWZEY kwa ukubwa wake ambao anao, anaweza akatuambia leo kwenye exclusive hii kwamba kuna kitu fulani labda Ken alikikosea au labda kuna vitu fulani vilipungua. Hebu tuweke sawa kwenye hilo.
Siwezi kukuambia nini kasoro ya ile video. Kwanza sijaitazama kwa kuitafutia kasoro toka imetoka, toka muda wote ambao nikifeel kusikiza ile nyimbo nikiangalia. Sijaitazama kwa kuiangalia, kwa kuitafutia kasoro. Lakini narudia tena, hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. So hata ukisema uitazame sasa ile, huwezi kukosa kasoro. Kwa hiyo kwa sasa hivi hapo ukiniambia sina jibu, lakini ni kazi nzuri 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 sana.
Sound from Africa, Rayvanny ameachia albamu yenye nyimbo nyingi na nzuri, amewashirikisha mastaa wengi kutoka Afrika. Watu wengi wanaizungumza ile albamu kwenye jicho la tatu kwa Rayvanny. JOOWZEY anaiangalia kwa jicho la ngapi ile albamu ya Rayvanny Sound from Africa?
Ile kiukweli hakuna hata nyimbo moja nimeisikiliza, ila kuna ngoma ya Rayvanny na Young Lunya ile nimesikiza kidogo, lakini unajua nilikuwa niko busy busy toka imetoka, lakini sijapata time ya kuisikiliza. So hapo nashindwa kujibu, lakini nasikia watu wanasifia mitandaoni, wanasifia dogo anafanya kazi nzuri ya na appreciate sababu najua anafanya kazi nzuri. Ni kijana ambaye anafanya kazi nzuri na kazi zake nyingi watu wanazipenda. Sijapata muda bado wa kusikiliza, ila kuna ngoma Lunya alinigusia amefanya naye, sijaisikiliza bado. So nikipata nafasi nikisikiza maybe naweza nikatoa comments, lakini kwa sasa hivi nashindwa kutoa comment kwamba iko vipi, lakini kitu ambacho nakisikia na nakiona kwa watu kwamba watu wanasifia, watu wanapongeza.
Hapo hapo kwa Lunya hapo tukazie msumali hapa. Director JOOWZEY, tunaona umefanya ngoma nyingi sana za Lunya, alafu ni ngoma ambazo video zake watu wengi wanazidefine kwenye ukubwa tofauti. Kwa nini Lunya ameamini sana juu yako? Kwa sababu tunaona karibia nyimbo nyingi za Young Lunya wewe ukizifanya video zake.
Na kwa sababu unajua Lunya mimi ni mwanangu, kuacha kufanya kazi pia ni mwanangu sana. So huwa anampaga ma vibe sometimes, unajua eh? Kwa hiyo hata ile ngoma ya kwanza ambayo imetoka ile session 2, session 1 kuna mtu alifanya, sikumbuki ni nani alifanya siku na mshuti yeye video yake yeye Country Boy na Mimi Mars. Kuna mtu alishuti siku ile freestyle session 1. Session 2 mimi nilishoot, lakini ilikuwa ni vibe tu kwamba mwana bwana ngoma kale tufanye hivi. So unajua yani haikuwa kwenye plan, haikuwa kwenye nini. So tulivyofanya ilienda ile, na ile pia ilimfanya yeye anione kwamba da Joe ana kitu. Kwa hiyo tukafanya ya kwanza, ya pili, ya tatu na zote zimeenda. Hakuna freestyle ambayo haijaenda. Hakuna ngoma ambayo ya Lunya imefanyika mi haija. Na nashukuru Mungu ni mtu ambaye toka yuko chini mpaka alipofikia. Tulikuwa tunafanya low budget, imefikia hatua tunafanya, yani nikimwambia bwana Lunya hii sasa hivi milioni 20 apingi, kwa sababu si nimeshafanya naye na naendelea kufanya naye. So ile trust bado anayo kubwa, na videos mbili za Young Lunya ziko ndani hazijatoka, tumeshoot mwaka jana na bado tena hapo anambia akitoka Dodoma akirudi tunashoot. So ni mtu ambaye tayari ameshanichukulia part ya kazi yake. Kwa hiyo wananchi wasubiri tu, yani vitu ni vingi.
Okay, JOOWZEY, kwenye kumalizia malizia hapa ili waage wa Tanzania, tulikuwa tunataka tufahamu sasa hivi, maana umetuambia kwamba soon tu ofisi yako muda si mrefu tutakuja kuironjo waandishi wa habari nini, tutakuwa na hivyo. Tutarajie pia JOOWZEY kwenye kuandaa kampuni yake, maana mwaka jana ulituambia kwamba kuna moja ya surprise utatuletea ya wasanii wako na vitu vinginevyo. Sasa hivi tutarajie ofisi au wasanii ambao kutoka kwa JOOWZEY.
So nikaiskip mbele kwa sababu ya kuna vitu vilitokea viko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo naomba uzima mwezi wa 3 nitawaita wote, nitakuja nitawaelezea nimemsaini nani, nimmanage nani, nimefungua nini, wapi, hivyo. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuombeana uzima. Yeah.
Neno lolote la kuaga Watanzania ambao sasa hivi wanakuangalia, najua wamepata vitu vingi kutoka kwako, wamefurahi, na una lolote la kuwaeleza labda?
Lolote ni hili hapa, to support, to support, to support, to support kazi zetu. Tusapotiane bwana, watu si wa Tanzania, vijana tusapotiane. Ukiona mtu anafanya kitu kizuri, anajituma, tumsupport, tusupport vijana ili matajiri wawe wengi bwana, sio tu hao hao kila siku tusapotiane.
Okay, swali langu la kizushi huwaga nikifanyaga interview huwaga nalimalizia. Kuna sasa hivi kuna moja ya clip inatembea sana Max Warioba kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani Jose ni mmoja ambao celebrity mkubwa sana Tanzania, utakuwa hata kama hujaiona basi kuna watu wamekudokezea kuhusiana na watu sasa hivi wanaitwa watu fulani wako, nadhani utakuwa umeshaiona hiyo clip. Hebu tuiweke sawa ile Jose, kama uliipitia ukaiona, ilikufunza kitu gani au nini kilikujenga kwenye kichwa chako?
Yule jamaa clip yake ya kusema kwamba mwanamke hataki kupewa hela, sio? Akiomba hela anakasirika. Mnajua kwenye vitu kama hivyo kila mtu anazungumza kwenye nafsi yake. Kila mtu anazungumza uhalisia wake. So mimi ninachokielewa, mwanaume, yani mwanaume hutakiwi kukosa hela. Hicho ndio ambacho mimi nakielewa. Ni mwiko na ni marufuku na ni dhambi kwa mwanaume kukosa pesa. Yaani hilo unatakiwa uliweke akilini. Mwiko, dhambi, haitakiwi yani mwanaume kufanyaje? Kukosa hela. Kwenye swala sasa la kutoa, unajua kila mtu ana moyo wake, unajua hatutofautiane, moyo wako wewe na wangu tofauti. Kwenye kutoa kila mtu ana matumizi yake. Mwingine hana shida ya kutoa, mwingine hana shida ya kutoa. Na kwenye kutoa pia unatakiwa kuangalia unampa nani, unaelewa? Unampatia nani? Mimi nadhani ile clip watu wameshindwa kuitafsiri vizuri. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano mimi nimeoa na mke wangu na mke na watoto. Hivi nisipomhudumia huyu, nani atamhudumia? Si ndio? Nisipomhudumia huyu, nani atamhudumia? So labda yeye angeifafanua, yani hatoi hela kwa misingi ipi au kwa nani, umeelewa? Na pia sio kwa mke tu, kuna relationship nyingine watu hawajaoana lakini wanapendana. Kwa hiyo kinachotakiwa kuangalia kitu kimoja, mimi binafsi yangu kitu ambacho nakiangalia, kama ni furaha yangu, sitaki kuipoteza furaha yangu, nitailinda na kuitunza furaha yangu. Yaani lazima nikee, ile ni furaha yangu, lazima nitaikea. So hayo ni ya kwangu. Sasa kama yeye anaona ni hivyo kwamba akiomba hela akasirika, ni yeye, kwa sababu ambazo yeye anavifahamu, ila mimi ninachojua ili ni furaha yangu, lazima niitunze na kuilinda furaha yangu. Hilo ndo jambo la msingi ambalo mimi nafanyaje, nalitambua. Kwa hiyo kila mtu ana maono yake, kila mtu na kuna yupo mtu ambaye anatumia pesa tofauti na vile ambavyo wewe unafikiria. Kuna mwingine yani kumpa mwanamke 500,000, 600,000, milioni, anaona shida, anazo, haoni shida. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana moyo wake pia. Ila kwa mimi binafsi yangu hilo ndo ambalo naona ni mwiko kwanza, yani mwiko mwanaume kukosa hela. Mwanaume unakosaje hela? Usikose hela. Unajua kama una hela, ukiombwa hela lazima utakasirika na kuchukia. Lakini kama una hela, ukiombwa hela huwezi kuchukia, si unayo na inajitosheleza. Kwa mfano wewe una 200,000 ukaombwa buku unakasirika. Lakini kama una 2,000 ukaombwa buku lazima utakasirika, si ndio? Kwa hiyo yani hapo mimi nadhani nitakuwa nishatoa jibu ambalo limeeleweka. Kwa kikubwa wanaume hutaki kukosa hela, upambane kadri uweze. Kama unaona unaombwa sana hela, acha, tafuta watu ambao haombi, tafuta level yako hivyo.
Sawa, leo tulikuwa maeneo fulani hivi ya Sinza hapa Palestina na director mkubwa kabisa, Director JOOWZEY. Ametueleza vitu vingi sana, nadhani interview imekuwa ya kibabe sana. So tutarudi tena na exclusive nyingine baada ya ufunguzi wa ofisi yake ambayo sasa hivi tumeiweka kidogo kwenye chocho mwezi wa 3 hapo. Sisi Kaskazini tutakuwa na JOOWZEY kuanzia asubuhi mpaka jioni hapa hapa maeneo ya Sinza Palestina. So usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama notification bell. Comment za kutosha sana dondosha hapo chini juu ya maneno ya Director JOOWZEY, mwanaume usikose hela ni dhambi. Hiyo ni kauli yangu ya mwaka huu 2021, au sio?